Ufahamu ushetani waliofanyiwa watu weusi. Watu weusi waliuliwa wote duniani. Watu weusi waliuliwa wote ndani ya Argentina mwaka 1700. Asilimia 50 ya watu wa Argentina walikuwa weusi, lakini leo asilimia 97 ni wazungu. Watu weusi walikwenda wapi? Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Hatuna chuki na mtu, hatuna kinyongo wala kisasi na mtu yoyote. Inashangaza sana pale Mwafrika anaposimama kuelezea juu ya historia yake na machungu aliyoyapitia. Kuna watu hawataki kusikia. Kuna watu hawataki kuona Mwafrika anafafanua juu ya mambo ya kishetani aliyotendewa. Kuna watu fulani hawataki kuona Mwafrika anapigania haki yake ya msingi kabisa. Kulipiza kisasi ni ishara ya matumizi mabaya ya akili ya mwanadamu. Kulaumu sana juu ya tatizo fulani pasipo kuchukua hatua yoyote pia ni moja dalili kwamba kwa kiasi kikubwa tunasaliti uwezo wa kufikiri na kutenda. Historia ya Mwafrika inaandikwa na Mwafrika mwenyewe, kuyaangazia mabaya na ushenzi ambao alifanyiwa enzi ya utumwa barani Ulaya, Marekani na katika mataifa ya Kiarabu pia. Waarabu waliwafanyia mambo ya ajabu sana wa Afrika, japo viongozi wetu hawataki kuyazungumzia haya. Ila unyama ambao Mwarabu alimfanyia Mwafrika karne ya 13 na 15, wengi hawataki kuzungumzia. Waarabu hawa ndio waliwachana na kuwapasua mama zetu wa Kiafrika, waliwapasua wakina mama wajawazito na kuwatoa vichanga vyao, lakini hatuwezi kuzungumzia haya kwa sababu tu tunaona yamepitwa na wakati, na wengine mnaona aibu kwa sababu mnaogopa kuchanganya dini na historia. Wafanyabiashara wa Kiarabu karne ya 15 kaskazini mwa Afrika, Mali, Libya, Sudan pamoja na Afrika Magharibi. Watumwa wengi wa Kiafrika walilawitiwa na kubakwa na kukatwa vichwa vyao na kutupwa baharini, na wengine kulawitiwa mbele ya mama zao ama mbele za watoto wao. Lengo kuu lilikuwa ni kuwafuta na kuwafanya watu weusi waendelee kujiona wao hawafai na hawana maana katika historia ya maisha yao. Kuanzia mwaka 1600 mpaka mwaka 1860 kuna mambo mengi ya kishetani walifanyiwa watumwa wa Kiafrika, lakini nyakati za miaka hii hawataki tukumbuke. Yaani na maana wanatuchagulia hata cha kufikiri. Wazungu hususani Waspaniola, bila kuwasahau Waingereza, ilifika mahala waliwachukua wanawake wa Kiafrika na wanaume wa Kiafrika, bila kuwasahau watoto pia. Wazungu walivyowashenzi waliojaa ushetani na uzandiki, walibaka wanawake wa Kiafrika mbele ya waume zao. Wazungu waliona sio vyema kuwatumia wazungu wenzao kama watumwa, ila waliona ni vyema kabisa kuwatumia Waafrika kama watumwa huko Marekani na barani Ulaya. Hata hivyo, shukurani ya punda ni mateke. Mbali na kwamba Waafrika walifanya kazi kubwa na ngumu pasipo malipo, ila bado haikutosha, maana wazungu waliofanyia ukatili mkubwa wa Afrika. Twende mbele kidogo, waungwana, msichanganyikiwe na ufafanuzi juu ya demokrasi. Mwaka huo huo wa 1789 kuna ripoti ilitolewa katika jimbo la Virginia juu ya adhabu kali zilizokuwa zinatolewa kwa watu weusi nchini Marekani, wakitaka adhabu hizo zipunguzwe kwa kiasi fulani, japo jambo hilo halikuonekana kufanya kazi hakika, kwa maana kwamba bado adhabu kali na za kutisha ziliendelea kutolewa ndani ya taifa la Marekani. Hakika biashara ya utumwa haitakaa isahaulike katika maisha ya mwanadamu, hususan kwa mtu mweusi. Tangu mwaka 1729 Baadhi ya adhabu ziliundwa kwa ajili ya watumwa ambao walikuwa wanatoroka mashambani, watumwa ambao walikuwa wanachoma mashamba, watumwa ambao walikuwa wanavunja sheria na watumwa ambao walikuwa wanafanya kazi taratibu. Hawa wote kwa ujumla wao, adhabu kali sana zilitolewa juu yao, na adhabu hizi zilikuwa zinatungwa na wazungu mahususi kwa ajili ya mtumwa mweusi kwa muda wa miaka 400 wakiwa utumwani. Kwa watumwa ambao walikuwa wanaonekana waongeaji sana pamoja na kuanzisha migomo, basi adhabu ilikuwa tofauti na wengine. Wazungu hawapendi mtu mwongeaji sana. Wazungu hawakupenda kabisa kuona mtumwa anapiga sana domo. Hivyo watu wa namna hii walichukuliwa na kufungwa, kisha walivutwa ulimi wao na baadaye kukatwa na kupewa mbwa. Watumwa wengi mno walikatwa ulimi na baadaye waliwachukua na kuwatoa macho huku wakiwa hai, tena mbele ya wake zao ama mbele ya ndugu zao. Watu weusi wa Marekani wameteseka kuliko mtu yeyote yule katika hii dunia, japo kweli huu watu hawataki kuusikia. Hawakuishia hapo tu, bado baada ya kumkata ulimi wake na kumtoa macho yake, bado akiwa hai, walimkata mwili wake katika vipande vinne na baadaye kuwatupia mbwa. Na utamaduni wa kishetani ulikuwa unafanyika mbele ya watumwa wengine ili wao nao waogope kwenda kinyume na matakwa ya wazungu. Adhabu mojawapo ambayo Waafrika walipewa pale walipokwenda kinyume na wakuu wao 1700, 1800 mpaka 1900, wakina mama wajawazito walichukuliwa na kupelekwa porini ama kwenye mashamba yao huko Marekani. Wazungu hawakuwahi kumpenda Mwafrika kabisa. Mzungu alikuwa anamfunga mwanamama mjamzito wa miezi 6 hadi 8, na baada ya kumfunga anachukua kisu kikali na kumchonga ama kumchana mwanamama yule mweusi. Anamchana kuanzia kifuani mpaka chini karibu na uke, na baadaye mtoto ama kichanga kilichopo tumboni kinatoka na kudondoka chini ya mchanga, huku mama yule akiwa katika hali mbaya ya kukata roho, hajiwezi, ametundikwa ama kufungwa juu ya mti. Baada ya hapo, mzungu yule anawachukua wanawake wote wajawazito kushuhudia mwenzao alivyochanwa tumboni, kisha yule mzungu anakanyaga kachanga ka miezi 6 hadi 8 kichwani, huku wamama wa Kiafrika wanashuhudia. Na wazungu walikuwa wanafanya unyama huo kwa watumwa wa Kiafrika ili kuwatengenezea hofu wakina mama wa Kiafrika na waendelee kujihisi washenzi ambao hawajiwezi katika lolote lile. Lakini katika yote hayo hawataki haya tuwakumbushe kabisa. Wanataka tuwachekee na kuendelea kuwapigia magoti. Tunahubiri upendo. Mwafrika na busara sana, Mwafrika mvumilivu sana, Mwafrika ndio binadamu aliyestaarabika katika hii dunia na si vinginevyo. Kiongozi wa Argentina mtaalam Carlos Menem aliwahi kusema kwamba ndani ya taifa la Argentina watu weusi hawajawahi kuwepo kwa kuishi hapo. Black never existed in Argentina. Ilikuwa ni kauli ya kiongozi mkuu wa nchi akiongea mbele ya umati wa watu kwamba katika taifa la Argentina watu weusi hawajawahi kuishi pale. Huo ni mwendelezo wa kuwaaminisha watu wa dunia kwamba katika taifa la Argentina hakuna watu weusi, bali ni taifa la wazungu tu na si vinginevyo. Historia haifichiki. Utaificha kwa muda fulani, lakini utafika muda fulani mambo yote yatakuwa hadharani. Mpango wa taifa la Argentina pia ulikuwa unafanywa na King Leopold wa pili akiwa anaitawala Kongo kuanzia miaka 1870 na kuendelea. King Leopold wa pili na yeye pia alikuja na mpango wa kufuta watu weusi ndani ya taifa la Kongo ili kuifanya Kongo kuwa taifa linalokaliwa na wazungu na sio watu weusi. Kwa wakati huo, mfalme huyo alianzisha kitu kilichofahamika kama Elimination of Black People. Lengo kuu likiwa kuwaua na kuwafutilia mbali watu weusi katika taifa la Kongo. Kwa wakati huo, adhabu kali zilitolewa kwa Afrika, ikiwemo kuwakata viungo vyao na pamoja na kuwaua ovyo ovyo ndani ya taifa la Kongo na kuwatupilia mbali.
ili tayari kuliwa na wadudu ama wanyama wakali wa porini. Na hata baada ya mauaji hayo walipoteza ushahidi wa makaburi hayo, maana wahanga wengi walizikwa kusikojulikana mpaka leo hii, mpaka King Leopold anamaliza utawala wake ndani ya taifa la Kongo. Tayari watu zaidi ya milioni 19 walipoteza maisha, ila hawataki tuzungumzie juu ya huu ukweli na mpango wa King Leopold wa pili kuangamiza watu weusi ndani ya taifa la Kongo. Ndani ya taifa la Kongo ilishindikana kwa 100% upande wa Argentina wamefanikiwa kuwaua watu weusi wote na kulifanya taifa la Argentina kuwa taifa la wazungu mpaka leo hii. Ni unaweza ukakaa mwaka mzima ukafanikiwa kukutana na mtu mweusi mmoja ama wanne tu. Tena utakutana nao kwenye majumba ya starehe, ila pia kwa nadra sana. Maana hata sasa mtu mweusi haruhusiwi kwenda Argentina, labda tu uwe na sababu maalum, na ukienda kule hutaruhusiwa kutembea tembea ovyo, maana kufanya hivyo ni kuhatarisha maisha yako. Watu walivyokuwa utumwani, wapo wengi ambao walihasiwa ili wasizae kabisa. Wapo ambao hawakuruhusiwa kuoa wala kuolewa, lengo kuu likiwa kuwazuia ili wasiongezeke, maana ilivyokuwa kwa Waafrika wanavyopenda kuzaliana, ndio utamaduni wao huo. Hata Waisraeli walipokuwa Misri walifanyiwa kila hujuma na mazambi ili mradi tu wasizaliane, maana kuzaliana kwao kungeleta shida baadaye. Hivyo katika taifa la Argentina mpaka mwaka 1870 tayari kulikuwa na watu weusi wasiopungua milioni 4 nchi nzima ya Argentina. Kwa maana kwamba watu weusi walianza kuwa wengi kuliko watu weupe, kitu ambacho wazungu hawakupenda. Ndipo walipoanza kusuka mipango ya kishetani ya kuwafutilia mbali watu weusi waliokuwepo ndani ya Argentina. Mwaka 1868 mpaka mwaka 1974, kiongozi wa taifa la Argentina mtaalam Domingo Faustino Sarmiento aliandika barua kwenda Marekani kwamba kwa sasa kuna watumwa zaidi ya milioni 4, na akatahadharisha kwamba ndani ya miaka 20 baadaye taifa la Argentina kutakuwa na watu weusi wasiopungua milioni 8. Hivyo kwa maana kwamba wao ndio watakuwa wengi zaidi na kuzidi. Lakini mpango wa kutaka kuwaondoa watu weusi kwa kuwafutilia mbali ulianza zamani sana kwa taifa la Argentina. Ulianza mwaka 1848, lengo kuu likiwa kuwaua watu weusi wote ndani ya taifa la Argentina. Mpaka hivi leo ndani ya taifa la Argentina hakuna watu weusi. Maswali ya kujiuliza, je, watu weusi walienda wapi? Watu weusi ambao walikuwa kama watumwa zaidi ya milioni 4 walikwenda wapi? Leo hii hakuna weusi ndani ya Argentina, maana wamewaua wote na kuficha ushahidi. Argentina ni taifa la wazungu hivi leo, wakati wa Afrika walikuwepo kule miaka mingi iliyopita. Kilichofanyika ni kwamba walikuwa wanawachapa risasi hadharani watu weusi na kuwachoma moto ili kupoteza ushahidi. Mbinu nyingine waliotumia kwa watu weusi ilikuwa ni kuwanyonga na kuwachinja na baadaye kuwatupa mitoni ama baharini ili waliwe na samaki, lengo likiwa kupoteza ushahidi. Huo ulikuwa ni mpango wa wazungu ambao wanajiita Wakatoliki, ambao wanajidadavua kwamba wanamtambua Mungu, lakini kumbe hakuna chochote kile. Wako wapi watu weusi ndani ya taifa la Argentina leo hii? Ni mbinu nyingine ya kishetani waliotumia ilikuwa ni kuwachukua watu weusi na kuwasukumia katika msitu mnene ambako hakuna huduma za kijamii wala chakula, na huko walikufa kwa kukosa chakula, huko walikufa kwa kukosa usalama, maana wengi waliliwa na wanyama wakali, waliwachukua na kuwafanyisha kazi ngumu mpaka kufa. Walivyoona haitoshi, waliwachoma sindano za sumu ili wafe mdogo mdogo. Walivyoona haitoshi, watu weusi walinyimwa chakula huko, walikufa kwa njaa. Wengi walizikwa wakiwa hai kabisa. Wamama wajawazito walipasuliwa matumbo yao na kutoa kichanga na kukiua. Lakini hata hivyo, haya hayafundishwi mashuleni wala hayapatikaniki popote katika maktaba zetu, kwa sababu wanataka kuuficha ukweli. Hawataki waonekane wabaya. Hakika Hata ukienda Argentina leo, kizazi ambacho kinaishi sasa hawajui kama katika taifa lao walikuwepo watu weusi hapo kabla, maana hata katika historia yao mtu mweusi hajaandikwa kabisa. Kuanzia mwaka 1500 hadi mwaka 1866 tayari katika mataifa ya Marekani Kusini watumwa zaidi ya milioni 10 walikuwa wamekwisha sambazwa katika maeneo mbalimbali. Lakini walienda wapi wote hawa? Ni nini kiliwafanya wapotee kabisa katika baadhi ya mataifa? Mbona mataifa mengine wapo mpaka leo? Mfano katika taifa la Brazil, mpaka kufika mwaka 1960 ilikuwa ni makosa mtu mweusi kuonekana katika vitongoji vya Argentina. Watu weusi walikuwa wanawindwa kama mbwa mwenye kichaa ama kama digidigi porini. Ilikuwa ni makosa kumwacha mtu mweusi anaishi ndani ya taifa la Argentina. Baada ya watu weusi kuonekana hawafai kuishi ndani ya Argentina, kuna ambao walikimbia kuelekea mataifa mengine kuokoa roho zao na maisha yao. Wengine walipelekwa Paraguay kwa lazima, na kwa kufanya kila aina ya ushetani kwa watu weusi walifanikiwa kuwafuta watu katika taifa la Argentina. Mpaka hivi leo usisahau kwamba taifa hilo ndio taifa lenye Wakatoliki wengi duniani, lakini huko ndiko Papa ambaye ni kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki anakotokea. Twende katika historia tena, tuachane na mambo ya dini. Kwa sasa taifa la Argentina lina idadi ya watu wasiopungua milioni 44 kulingana na Human Records ya mwaka 2018 na 2019. Ina maana wasingewaua watu weusi leo hii wangekuwa wapo milioni 70 na wangekuwa mbali kiuchumi na kimaendeleo kuliko walivyo sasa. Ila waliona watu weusi kama watu ambao hawana haki ya kuishi duniani, hivyo na kuamua kuwafutilia mbali. Katika taifa la Argentina, asilimia 97 ni wazungu na tatu ni rangi zingine mchanganyiko, wakiwemo Wahindi wekundu. Ila tangu mwaka 1700 asilimia 50 walikuwa watu weusi ndani ya taifa la Argentina, na asilimia 50 ilikuwa ni mchanganyiko wa rangi tofauti tofauti. Lakini leo hii hakuna watu weusi kabisa. Wako wapi watu weusi ndani ya taifa la Argentina? Ni nini kimewatokea watu weusi ndani ya taifa hilo? Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Usisahau kunifollow kupitia Instagram kwa kuandika Rich Voice Official. Subscribe, like na kucomment channel hii.